Okay, assalamu alaikum. Welcome once again my friend katika channel yetu. Kwa majina inajulikana kama Rizwan Hakim. Kama wewe ni mgeni, nikukaribisha kwa kukwambia, kwa kukupa introduction ya channel. Ni kwamba channel hii inakuletea teknolojia kwa lugha ya Kiswahili, inakaribisha teknolojia mikononi mwako kwa lugha ya Kiswahili. So na katika channel yetu, katika channel hii, yani naamini katika series hii ni series ya React in Kiswahili, na tutajifunza React kwa Kiswahili, na hii ni sehemu ya tatu ya series yetu. So fuatilia series zetu za nyuma upate kujifunza mingi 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 tuliosoma nyuma. So kwa mwendelezo tu, leo tutarudi tena. Nakumbuka mara ya mwisho tuli run project yetu tukapata neno mwanzo, tukajiuliza kwa nini liko kati. Ni kwa sababu ya CSS ambazo zilikuwa zimeapplywa mwanzo. So here we go today tutaenda katika file structure yetu, tutafuta vitu ambavyo hatutoenda kuvitumia kwanza. Mfano hii kwetu sisi itakuwa haina kazi tena, hii kwetu sisi itakuwa haina kazi, na hii kwetu sisi itakuwa haina kazi. Hili hata tunaliacha tu kwa sababu hatuna functional nalo. Kuna hii test not necessary, kwa hiyo kwenye public tunaacha hiyo tu. Tukitoka hapo kuna kitu kinaitwa logo, kuna kitu kinaitwa logo tunakitoa. Kuna kitu pia kinaitwa app, kuna hizi CSS ambazo I don't think kama necessary kwetu sie, tutazitoa. Control A tunazifuta sababu sina matumizi nayo. Nitaenda kama itahitajika nitatengeneza CSS zangu. Test okay. Utajiuliza kwa nini haya mafaili mengine sikuwazungumzia kule, kwa sababu hayana umuhimu kwa tunapoanza na React. Tutakuja kuona umuhimu mbele ambalo tutakuwa tunahitaji kulitumia. So kuna hizi huku CSS hizo naweza nikaziacha tu kwa sababu hazi affect sana, just zinakutengenezea bodi nzuri tu. Nahisi na kwenye public humu kuna vitu unaweza nikavitoa havina umuhimu kama haya ma comment haya sijui nini, kuna vitu vitu, au sio? So hizi comment ukizisoma unaweza ukapata uelewa zaidi, ni jambo muhimu pia kupitia pitia comment. Okay, now tuko self, naona tukiangalia output haya ina error gani? Logo katika nani? App.js. Haya, tunaenda kwenye app.js, tuenzetu kwenye app.js. App.js huyu hapa kafanywa nini? Kaimportiwa huku juu. Kwa hiyo nikienda sasa hivi mwanzo imerudi pembeni. Kwa sababu gani karudi pembeni? Kwa sababu hazipo zile CSS tena. Na kama pia nitaondosha CSS za huku, seme control shit, sio huko. Kama nitaondosha CSS za huku pia nikisema control A, control comment kwa mfano, kwenda kwenye output pia nitakuta kuna change pia zinatokea zaidi. So utajiuliza kwa nini imeshuka chini kidogo? Eti kwa nini imeshuka chini kidogo? Ukija tena hii rudishe sababu haitu effect si. Kama itatu effect tutaiondoa. Utajiuliza kwa nini imeshuka chini jamani kidogo pale? Kwa nini imeshuka chini kidogo? Kwa sababu ya div hii hapa. So we don't use CSS, any CSS here and here. Kuna CSS bado zina effect, tutazitafuta, achana nazo, tusipotezee muda. Okay. Kama nitaangalia sasa project yangu ni empty project. Sasa naanza sasa maisha naanza hapa. Okay. Tukaanze maisha wapi? Tukaanze maisha kutengeneza file structure yetu sisi wenyewe. Kwenye file structure ambayo mimi naipendelea React, tumesema ni library. Kama React ni library, ni library ya JavaScript, lakini sasa React uzuri wake sio kama framework. Framework kama Vue na Angular ukienda ukizicheki zinakugeneratia na zinakuguide ukipotengeneza apps, app yako, kwa sababu hizi wanakuwa wanaziita apps, hawatumii component, wanatumia kitu apps.
Kwa hiyo hizi wanazita apps wa. Kwa hiyo unapotengeneza apps yako anakutengenezea sijui CSS yake sijui nini yake. Kwa hiyo kitu ambacho hatuko nacho huku katika React. Kwa hiyo huku structure yetu tunaidesign sisi ambavyo tunavyotaka. Kwa hiyo mi structure ambayo naipendelea kucheza nayo ni kwamba natengeneza file ambayo naita component tayari. Natengeneza folder ambalo nalita component. Folder hili nalita component, si kubwa inapendeza tayari. Component natengeneza folder tena ndani ya source tena natengeneza folder tena nalita pages, ambazo pia nitapitisha pages zangu. Pages nitaelezea moja moja ninavyofanya nayo interaction. Naita pages, natengeneza file nyingine, folder nyingine ambayo naita nini? Folder nyingine ambayo naita utils. Utils tayari. Okay, nimetengeneza file tatu tofauti tofauti, folder tatu tofauti tofauti. Folder ya kwanza nimeita component. Component ni folder ambayo nitapitisha component ambazo zitakuwa, yani ni component ambazo zitakuwa zinatumika kwa system nzima. Kwa mfano navbar, kwa mfano footer, kwa mfano sidebar, ni ambazo utakapoenda katika page utakayoenda utakuwa unazikuta tayari. Hizo ni component tayari. Na pages ni folder ambalo nitakuwa naziweka pages zangu, kwa mfano home page, about page, nini page, nitegemea sasa na nini ambacho nataka nikifanye. Kwa hapo nitaweka pages zangu. Na katika kitu chengine ni nini? Ni utils. Utils katika React, ubora, miongoni mwa ubora wa React ni kuna kitu kinaitwa reusability. Reusability inatuwezesha kufanya kazi, yani kutengeneza kitu ambacho tunaweza tukakitumia sehemu tofauti tofauti. Tunakitengeneza kitu mara moja, lakini tunakicall tu, tunaenda kucall tu huku, tunaenda kucall huku, tunaenda kucall huku, tunaenda kucall huku. Na kuna file baadaye nitakuja kutengeneza, nitaleta context. Kwa hizo context nazo pia hizo sasa tunatengeneza, yani hizo ndo zinatupa interaction sasa, ndo ule ubora React sasa unakuja zaidi. Lakini kwanza tuache huko, tusende huko kwanza, tuende kidogo kidogo. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo mi structure yangu iko hivi. Tukianza tuanze na kitu haraka haraka kwa leo. Tukatengeneze kitu pages. Tukatengeneze pages ili tuone tu interaction ya React. Okay. Tukatengeneze pages ili tuone vile tunavyo interact, tunavyo import, tuone. Okay, ndani ya pages mimi natengeneza files. Tunajalia nina file naita home. Najalia nina file naita home. Hatujajua bado naenda na project gani, na nahitaji comment zenu, nahitaji comment zenu ili nijue. Okay. Nasema home.jsx. Kwa nini utajiuliza kwa nini nikasema .jsx? .jsx hii x inamaanisha kwamba na mafua kidogo. .jsx inamaanisha kwamba, subiri tumuulize Google bora. Nikisema hapa katika Google .jsx, okay, .jsx, nikisema .jsx kwenye Google hapa atanambia it is called JSX. Haya, it is called the likely syntax extension for ECMAScript. This standard for JavaScript XML. Basically, it is just providing the syntax sugar for React, creating real function express JavaScript with the likely template. Okay. Yani huyu anachokuwezesha JSX yani ni kuinteract, yani huyu kama anaongeza zile interactions za DOM. Ni eti DOM na nini ECMAScript. Kwa hiyo just ni ile ile JavaScript, just ile kuongeza tu zile interaction na ECMAScript ndio anaika hiyo JSX. Ndio mantiki kubwa hapo. Sasa tunaenda kutengeneza component yetu ya home. Tumeita home tayari. Tunasema okay. Naweza nikaanza from scratch nikasema import React from React Router nini nini, lakini sasa tulifanya extension, tulifanya installation za extension huko, extension zile ili tuje tuwasaidie kurahisisha maisha hapa kwenye project yetu. Ni zipi hizo installation ambazo tunazifanya?
Ya kwanza tulifanya zile za React. Kwa maana mimi hapa sasa hivi nikisema FRC nitaona hapa kuna React Functional Component, kuna React Functional Component, kuna React Functional Export Component. Kwa hiyo unakuta kuna njia, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo visharahisishwa. Kwa hiyo nikisema tu FRC kisha nikisema enter nitajikuta nimeimportiwa React, anasema nini? Import React from React, kasha niimportia, ana export kabisa, export default function home hapa, and then kanitengenezea random hapa. Kama tulivyosema React anacheza, React ni JavaScript component na hii ina run katika single page. Kwa hiyo kama ina run katika single page, hizi zimekuja zote hizi ndo zinaanza tunaziita component, ambazo hizi component zote sasa zitakuwa ni function tu, kwa sababu zote tunaenda kuzirun katika nini? Katika single page. Tunaenda kuzirun kwenye nini? Kwenye single page hii huku. Kwa hiyo hizi zote ambazo zitakuja humu ndani ya apps ni function. Sasa function tena nitegemea tu tumedefine nini ndani ya function, nini nini nini, zote tunaenda kuzichezea ndani ya nini, tunaenda kuzipitisha ndani ya nini, ndani ya app, app anazitoa nje. Kwa hiyo zote ni function. So nimetumia hiyo FRC, unaweza ukatumia FRC, ziko mbili hapa kama utaangalia, naweza nikatumia FRC hii tayari. Pia naweza nikasema natumia FRCE. Umeona tofauti yake FRC na FRCE. FRC anasema export default juu, FRCE anasema export default chini. Okay, tukirudi hapa FRC, FRF, no, tukisema RFC atasema FRC, RFC, so FRC. Okay, nikisema hapa FR, RFC, haya nakuta natengenezewa component kama hiyo hapo. Nini yani, twende mantiki ya kila kitu. Tunaanza na input React app. Input React app ya anafanya nini? Ngoja niangalie muda. Haya, na dakika 12 ndio nilotumia, mpaka dakika 20 inatosha. Haya, input React app. Input React app yeye anafanya nini? Anatuimportia React katika function ambayo inaenda kufanya nayo kazi. Tayari tukisema export default function home, export default function home, yeye huyu anaichukua nini? Anaichukua hii home, anaichukua hii function ya home, anai export. Tukisema export default, maana yake naitoa nje iweze kutumika popote pale. Kwa hiyo kama ndo hapa nimesema home hiyo hapo, sorry, nasema FRC, bora nitumie FRC hii hapa ambayo kanitengenezea home div humu tayari sana. Nikisema hii sasa sikanambia export default, maana yake hii kama kanambia export default, nao uwezo wa kuitumia sehemu yoyote huku nje tayari. Ndivyo naweza kuitumia katika component nyingine yoyote, kuita na ikaitikia ikaja zake. Kwa hiyo kwa mfano nakuja zangu katika app.js, nimesema hapa ndo nini zangu zote ndipo zinaporun tayari, component zangu zote ndipo zinapo run ili kutolewa nje. Kwa hiyo hapa ndio ninaporania, ninapoenda kuita component zangu. Kwa mfano naita component yangu ile kule niliyoiita ni nini? Ni home, ni component ya home. Vipi naita component? Naandika component name. Nikiandika component name kama path nilivyoandika uzuri huku, kama huku yani niliandika home na huku nikaipitisha function name kama home, basi hapa nikianza tu kuandika ndani ya app, nikiafungua bano la tag nikaandika home, kwa maneno direct, huyu nikimwandika home tayari ataniletea path kama bwana huyu home unamtaka ndo huyu, ananiuliza ni object ambayo anatoka kutoka nani, kutoka page ya home, atanionyesha path, atanionyesha kama bwana inatoka kwenye page ya homes. Ikiwa ndio basi mimi nitasema basi ndo sorry, ikiwa ndio huyu mimi nikijibia enter atani import, ataniambia vipi import home from page, atanionyesha na path yake. Kwa mimi nikifunga hapa sasa hivi nikienda zangu kwenye output nikiangalia, kwenye output nikiangalia ni mbona mpaka ni refresh tena. Haya, nikija zangu kwenye output nikiangalia nitaikuta home ipo clearly home. Sijui tayari kwanza mpaka hapo ipo Ipo home hii hapa tayari nime import home, lakini kwa mfano ndo home tayari tushaiona tunavyotengeneza nini component ya kwanza. Mfano na component nyingine mimi naita about, na component nyingine naita .jsx, naita about.jsx. Okay, nasema frc kama kawaida, sasa tuseme fre. Haya, nilikuwa nataka ile React functional component, mbona hanitengenezei hata moja? React ya arrow function. Ah, hii hapa chini ya arrow function, kwa sababu tumesema kuna ECMAScript, kwa hiyo ni tuone na interaction na arrow function. Unaona hizi? Kwa hiyo zipo hizi, utatumia unayotaka. Okay, tukisema tunaiita hii hapa, tukisema sasa tunarudi tena kuita, tushajua hapo kinachofanyika. Sasa hivi tukakutengenezea ni arrow function ambayo ni ECMAScript, hizo ni mboga mboga za ECMAScript tu. Okay, nikisema bwana, mimi sasa hivi natoka hapa naenda kuita about huku kama kawaida. Nikisema hapa nasema about, nasema about, nasema bwana BCS message haya about page package. Nikisema enter ataniingizia about, na nikisema nafunga sasa, sorry, nasema nafunga itaingizia about, lakini mbona pana error na wakati nimefanya kitu same kama kawaida? Ah, jamani we, nikija huku error ataniambia nini? Ah, okay, syntax error. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kuzingatia ni kwamba ndani ya function yoyote ya React unatakiwa to run only one element, au yani element za nini, component zangu zote zinatakiwa ziwe random katika kitu kimoja, katika element moja. Aidha inawezekana ikawa element tukasema div, mfano inawezekana nikasema div tayari, nikasema div and then nikasema bwana nikasema div kisha nikasema hivi tayari, lakini nikisema bwana div inaweza ikaenda kuniharibia interaction zangu kwa control shift i. Nikisema div inaweza ikaenda kuniharibia interaction zangu, kwa hiyo nasema mimi natoa div, sitaki div, nataka nini? Naweza tu kapitisha hivi tayari. Pia React anajua hii kama ni element fulani, yani anaweza kuzirandom component zangu kama hapo. Kwa hiyo sasa hivi nikienda nikiangalia output hapa nitakuta ipo home, ipo about, sijui tayari. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekusudia kukisomesha leo, ni jinsi gani utafanya uta import element zako, jinsi gani utatengeneza functional yako, jinsi gani utanini gani, au sio? Sasa kuna kitu kinachofuata tunakiita router DOM, tutakuja kukiona. Kwa leo mimi niseme sina la zaidi, kwa sababu muda unatuacha mkono. Niseme asanteni na kwaherini. Nataka comment zenu kwa wingi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Kwaherini.